Ndugu yetu Jafo, karibu. Naomba kumtambulisha kwenu wa jimbo hili la Morogoro manispaa hapa. Naomba kumtambulisha kwenu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu hii ya Morogoro. Naomba kumtambulisha katibu tawala wa mkoa wetu wa Morogoro, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote tusimame, viongozi wa taasisi mbalimbali za umma mlioshiriki na sisi, naombeni tusimame. Asante. Wazee wetu mashuhuri wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu ndugu yetu Mashanga, naombeni tusimame. Asante. Ndugu wafanyabiashara tukiongozwa na wenyeji wetu wa soko hili kuu, naombeni tupunge mkono. Asante. Waandishi wa habari, naombeni tupunge mkono. Ngoja tuongeze sauti. Mheshimiwa Rais, kwa niaba na kwa heshima kubwa, kwa niaba ya wananchi wa Morogoro na kwa niaba yangu mimi mwenyewe, kwa kweli tuna furaha sana kupata ugeni wako wa leo. Nichukue nafasi fursa hii kukaribisha katika mkoa wetu wa Morogoro Mheshimiwa Rais na msafara wako. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Ninaomba kutoa shukrani za dhati kwako kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Morogoro kwa kutenga muda wako na kuja kwetu kutembelea, kwani juzi tu mwaka jana tarehe 28 hadi tarehe 29 mwezi wa 6 ulikuwa kwetu, ulitembelea kuja kukagua reli ya kisasa toka mkoa wa Morogoro kwenda mkoa wa Dodoma eneo la Kilosa. Mheshimiwa Rais, ninaomba nikuhakikishie usalama wa wananchi wa mkoa wangu wa Morogoro na mali zao uko vizuri. Tunaendelea kudhibiti hali zote, na kwa kweli nikuhakikishie hakuna jambo la kwenye viashiria vya uvunjifu wa amani linalojitokeza kwa sasa hivi. Tumeanza kupata mvua kama ulivyoona Mheshimiwa Rais, na wananchi wangu wameanza sasa kushiriki kuanza kuamka kwenda mashambani kama ambavyo umetuambia. Sasa tuamke tuchape kazi. Tunachapa kazi kweli Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nisamehe, nimekumbushwa wako na waheshimiwa wabunge wote wanaotoka jimbo letu la Morogoro. Naombeni tusimame wote wabunge. Nisameheni sana. Asante sana. Wakiongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, sasa ni mheshimiwa mbunge. Asante sana. Mheshimiwa Rais, migogoro iliyokuwepo na wabunge tarehe 28 mwezi wa 10. Hongera sana sana Mheshimiwa Rais kwa ushindi huo wa kishindo. Matokeo ya ushindi huo Mheshimiwa Rais, ambao umepata zaidi ya 84% ya kupata kutokea kwa Mheshimiwa Rais yeyote nchi yetu kwa awamu ya pili kupanda ushindi wa namna hiyo, yanaonyesha ni kwa kiasi gani wananchi wa Tanzania wana imani kwako, lakini wana imani na serikali inayoongoza, lakini wana imani na chama chao, Chama cha Mapinduzi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa, lakini tunao wabunge wa viti maalum watatu na wao tumeweza kuwatoa ndani ya mkoa wetu kwa asilimia ile kubwa tuliweza kupatia kura na Chama cha Mapinduzi.
Madiwani ndani ya mkoa, Mheshimiwa Rais, wako 200 wanaotokana na kata 214, lakini na viti maalum 73, na wote kwa asilimia wako 257 wanatokana na Chama cha Mapinduzi na wawili wametokana na Chadema. Inaonyesha ni kwa njia gani demokrasia ndani ya mkoa wa Morogoro umeshika kazi. Hata wale ambao wameshipeza wameweza kupewa haki yao ya kidemokrasia pale wananchi waliposema hawa ndio tumewahitaji, tumewapa haki yao. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Waswahili husema imani huzaa imani. Kazi uliyofanya miaka 5 Mheshimiwa Rais iliyopita ndiyo imekufanya ushinde kwa kishindo kikubwa. Kazi ulizozifanya ni kubwa sana Mheshimiwa Rais, na ndiyo sababu wananchi wamekuonyesha imani kubwa na matumaini makubwa kwako, hukuwaangusha miaka 5 iliyopita. Ukiachilia mbali miradi mikubwa mikubwa yaliyoko maeneo mbalimbali ndani ya nchi ya 96. Sasa tunasubiri tu uje utufungulie tuanze mwendo mdundo. Ni lisaa 1.5 unaenda Dar es Salaam, lisaa 1.5 unaenda Dodoma. Wakulima hao wadogo wadogo sasa watasafirisha mazao yao kwenda Dodoma kuwalisha ninyi wagogo mnayekaa kule Dodoma, lakini tutawalisha na watu wa Dar es Salaam, watapokea vitu fresh kutoka shambani toka Morogoro. Lakini tunatambua Mheshimiwa Rais, mradi mkubwa wa umeme uko ndani ya mkoa wetu, mradi wa umeme wa bwawa la Nyerere ambao mwenyewe umesema na wanatambua wananchi hawa, ukikamilika utanufaisha nchi hii, lakini na nchi zingine tutauzia umeme. Maendeleo yataenda kwa nguvu kazi. Kuna miradi mbalimbali Mheshimiwa Rais ya kimkakati kama mradi huu wa soko hili ambalo wewe mwenyewe umetupa kwa hiari yako zaidi ya bilioni 17.6. Ni fedha nyingi Mheshimiwa Rais. Najua kuna changamoto kama ulivyosikia, lakini tuko tayari kuhangaika na kudhibiti changamoto hizo. Mheshimiwa Rais, tumehangaika na masuala ya afya, umetupa hela kujenga hospitali za wilaya Morogoro vijijini, kule Malinyi, Gairo tumemaliza, Mlimba tunaendelea. Katika wilaya zote hospitali hizo zinafanya kazi na tumejenga vituo vya afya 17 kwa fedha ulizotupa Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana sana sana. Swala la shule Mheshimiwa Rais, tunahangaika. Mwaka huu vijana wengi wamefaulu. Tumekuwa na kazi ya kujenga madarasa 267 na kwa asilimia karibia 87 tumemaliza, na vijana wote wamejiunga na shule, na wale wachache tumeelekezwa na tunahakikisha tarehe 20 mwezi huu tutakuwa tumemalizana, wote wameingia darasani. Fedha hizo nimetokana na hamasa za wananchi wenyewe kujitolea na kuhakikisha watoto wetu wameenda shule. Kuna swala la maji kama ambavyo umeona Mheshimiwa Rais. Tatizo ni maji. Kwa asilimia kwele vijijini tuna mtandao wa maji kwa asilimia 67, lakini hapa mjini ni asilimia 81. Lakini maji hayo yanatosha kwa nusu tu ya mahitaji ya mji huu wa Morogoro. Lakini umetupa fedha mwenyewe na tumeanzisha mradi mkubwa wa maji wenye zaidi ya bilioni 185. Mradi huu tumeanza na tunaendelea kufanya procurement, lakini mpaka labda mwezi wa 5 mwakani tutakuwa tumefika mbali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizo ambazo zitaondoa tatizo la maji ndani ya mji wetu. Mheshimiwa Rais, tuna changamoto kidogo. Naomba tu tukwambie changamoto zetu kama mkoa, ikiwepo changamoto ya kukamilisha barabara ya kutoka pale Kidatu kwenda Ifakara. Mradi huu umekuwa ukitusumbua. Umeanza toka 2018, ni barabara ya lami, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli bado ni asilimia ndogo sana imekamilika. Tumeendelea kushare na waheshimiwa mawaziri juu ya changamoto hiyo.
Waziri wa Ujenzi, lakini waziri wa fedha, na wameelekeza na wao na kutuma tume iliyokuja kuangalia changamoto ni nini. Tunayo barabara kutoka hapa Bigwa kwenda Mvuha, lakini baadaye kufika bwawa la Mwalimu Nyerere. Watu wanaofanya kazi huko wanatumia barabara hiyo, wanatumia kupata mahitaji barabara hiyo. Tunaomba Mheshimiwa Rais, najua barabara hiyo ipo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini si vibaya tukapigia chepeo ili na sisi tutakapoanza ilani hiyo na sisi tuanze kupata huduma ya kwanza. Mwisho, Mheshimiwa Rais, tunaye maombi maalum ya mkoa wa Morogoro. Ombi la kwanza, tunayo hospitali ya wilaya ya hapa manispaa sasa hivi ambayo ndio tunatumia vile vile kama hospitali ya mkoa. Kwa heshima kubwa tunaomba ombi la kupata hospitali ya mkoa sasa, na sisi tuweze tuachie wadogo zetu hapa manispaa waendelee na hospitali hii. Nilishaongea nawe juu ya hili, uliniachia Mheshimiwa Rais kwamba umesikia. Kwa hiyo nakosa nidhamu kuendelea kukusumbua, lakini ni hitaji la wananchi hawa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, tuna tatizo kubwa la mkoa mkubwa kweli. Unapofunga safari kwenda Malinyi, kwenda Ulanga, kwenda huko Ifakara, Mlimba, inabidi uachane kabisa na shughuli za huku kwa wiki nzima ili ukafanye kazi huko. Mkoa ni mkubwa sana, una kilomita za mraba 73,039. Hii ni kubwa. Hatusemi kwa kuogopa wala kuogopa kazi uliyetutuma Mheshimiwa Rais, lakini ni vizuri na sisi tukapata nafasi tunapopata kuongea na wewe tukwambie kuna hitaji hilo limeshazungumzwa kwenye vikao mbalimbali. Wanaomba kwa kweli, ikikupendeza siku moja Mheshimiwa Rais uweze kutugawanyia. Zipo wilaya ambazo ni kubwa, ikiwa hapa Morogoro, hapa manispaa, lakini na Morogoro vijijini. Ukienda Morogoro vijijini, bwawa la Nyerere huko hapa manispaa. Mkuu wa wilaya unayetupa unamwambia kimbia kule, lakini kuna mambo ya furugu ya mjini yanaendelea vile vile ambaye angehitaji na attention yake. Hii ni kuonyesha kwamba wilaya ni kubwa sana na wingi wa watu, watu wako wengi kweli. Kwa manispaa tu kuna 386,118, lakini kule vijijini tuna 369,433. Hii ni idadi kubwa sana kwa namna yoyote Mheshimiwa. Hali kadhalika kule wilaya ya Kilombero kuna Mlimba na Ifakara, watu bado ni wengi. Ukija wilaya yetu ya Kilombero na Mikumi, watu bado ni wengi. Tunakushukuru umetupa majimbo mawili mawili ya uchaguzi katika wilaya hizo, lakini bado tunakuomba ikikupendeza siku yoyote Mheshimiwa Rais, utuwezeshe kupata wilaya zinazojitegemea ambazo tayari kwa asilimia kubwa wanao wakurugenzi ni wakuu wa wilaya tu. Baada ya kusema haya kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Rais, niendelee kukushukuru sana kwa heshima kubwa uliyetupa sisi wananchi wako wa Morogoro. Tunakushukuru na kukaribisha kwamba karibu sana Morogoro. Hapa ni njia ya kwenda jiji la Dodoma, hii ni njia panda ya kwenda jiji la Dar es Salaam, hii ni njia panda ya kuteremka kwenda Iringa. Kwa hiyo saa yote Mheshimiwa Rais, tuko tayari kupokea ama kukusindikiza tu kutoka kwenye eneo letu ama kusimama njiani kutupokea maelekezo. Tuko tayari kupokea maelekezo yako. Karibu sana Mheshimiwa Rais, mkoa wetu wa Morogoro. Asante.
Makofi mengi sana na vigelegele kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Morogoro oye! Naam, viongozi watakaofuata kutoa salamu ni waombe kwa heshima na taadhima, salamu zao ziwe fupi kadri inavyowezekana kutokana na majukumu mengine aliyonayo kiongozi wetu. Mheshimiwa Rais, naomba sasa uridhie kupokea taarifa ya mradi wa soko kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mhandisi Joseph Nyamuhanga. Kwa heshima na taadhima, Katibu Mkuu TAMISEMI, karibu uweze kuwasilisha taarifa ya mradi wa soko. Tumpigie makofi mengi sana.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Erasto Loata Ole Sanare, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Morogoro waliopo hapa, Katibu Tawala wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na kumsahau mstahiki meya na wenye viti wa halmashauri wengine waliopo na viongozi wengine mbalimbali waliopo, wakiwepo viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa, na itifaki imezingatiwa. Awali yoyote, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa afya na kuweza kukutana mchana wa leo hapa Morogoro kwenye hafla hii ya ufunguzi wa soko kuu la Morogoro. Na nitumie nafasi hii kuwakaribisha viongozi na wananchi wote kwenye hafla hii. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, naomba kwa kifupi sana nitoe taarifa fupi ya ujenzi wa soko kuu la kisasa la Morogoro ambalo tayari umeshalifungua muda mchache uliopita. Mheshimiwa Rais, soko kuu la Morogoro ni miongoni mwa masoko 22 yaliyojengwa katika maeneo mbalimbali nchini chini ya serikali ya awamu ya tano unayoiongoza, ambayo masoko haya 22 yamegharimu takriban shilingi bilioni 120 na mengi yameshaanza kutumika na mengine yako katika hatua mbalimbali za ujenzi. Historia ya soko kuu la Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro inarudi nyuma hadi mwaka 1953 ilipojengwa soko kwa mara ya kwanza. Miundombinu katika soko hilo ilikuwa imechakaa na kuharibika sana, hivyo kushindwa kukidhi mahitaji ya watumiaji wa soko ukilinganisha na ukuaji wa manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo ndio maana serikali ilianza kujenga soko kuu, soko jipya la kisasa la Morogoro. Na kazi soko hili, ujenzi wa soko hili umehusisha kazi zifuatazo: moja, jengo la wafanyabiashara wa bidhaa za vyakula, lakini pia tuna jengo la huduma mbalimbali, lakini pia kuna jengo la huduma za kibenki ambalo litatumika baadaye kwa ajili ya huduma za kibenki na shughuli zingine kama za makampuni ya simu. Lakini pia tuna jengo la huduma za maduka, kuna pia jengo la huduma maalum, lakini pia na majengo yote haya yana ukubwa wa square meter, kwa maana mita za mraba 9897. Lakini pia ujenzi wa soko kuu la Morogoro umehusisha ujenzi wa eneo la maegesho ya magari yenye takriban square meter au mita za mraba 10,000. Gharama za mradi. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili la kimkakati ulianza tarehe 20 mwezi wa 6 2018 na kukamilika tarehe 20 mwezi wa 7 2020. Na ujenzi wa soko kuu la kisasa la Morogoro limegharimu shilingi bilioni 17.656 zinazojumuisha shilingi bilioni 14.962 kwa ajili ya ujenzi wenyewe, lakini shilingi bilioni 2.693 ambayo ni malipo ya kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo ukizijumulisha hizi ndio tunapata gharama hiyo shilingi bilioni 17.656. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili sasa umeshakamilika na shughuli za uendeshaji na utoaji wa huduma katika soko hili unasimamiwa na Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro. Baada ya ujenzi kukamilika, soko hili na maeneo ya biashara kama ifuatavyo. Kwanza, eneo la maduka 304, lakini vizimba au meza 900, lakini kuna maeneo makubwa 13 ya kupangisha kwa ajili ya biashara kama vile mabenki, maduka makubwa, ofisi, lakini kuna eneo la migahawa kama mamalishe na babalishe yenye uwezo wa kuchukua watu 52, lakini kuna store na maeneo mengine 34. Lakini kuna sehemu ya maduka ya mitumba, kuna sehemu ya mabucha na eneo la kuuzia vitu kama kuku. Lakini soko pia lina, kama nilivyosema, lina eneo la maegesho kwa ajili ya malori Na magari madogo 200 kwa wakati mmoja. Manufaa ya mradi huu. Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro inategemea kukusanya, hiyo ni projection ambayo ilifanya ya kukusanya shilingi bilioni 2, takriban shilingi bilioni 2.1 kwa mwaka kutokana na mapato mbalimbali kutoka katika soko hili, ukilinganisha na kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kinakusanywa kwenye soko la zamani ambazo ilikuwa ni shilingi milioni 576. Kwa hiyo utaona kama mapato kwa makadirio hayo ya awali ambayo yalifanywa na Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro yataongezeka karibu mara 4. Lakini pia wakulima na wafanyabiashara watapata maeneo ya kuuza mazao yao na bidhaa zao. Lakini pia serikali kuu kupitia TRA itaweza kukusanya kodi kwa ufanisi na pia kuboresha maisha kwa kutoa ajira za moja kwa moja zitakazoongeza kipato kwa wananchi. Mfano, soko itatoa ajira takriban 2500 ajira za moja kwa moja. Lakini watoa huduma mbalimbali zikiwemo benki na makampuni ya simu watapata nafasi ya kutoa huduma kwa wakulima, wafanyabiashara na wananchi. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano unayoongoza kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa masoko ya kisasa na miundombinu mingine ya kimkakati katika halmashauri mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Tumpigie makofi mengi sana Katibu Mkuu wa TAMISEMI Injinia Nyamuhanga. Mheshimiwa Rais, tupo katika jimbo la Morogoro mjini na tunaye Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Aziz Abood. Kwa ridhaa yako naomba naye kwa dakika moja aweze kusalimia. Morogoro oye! Mbunge oye!
Morogoro oye! Magufuli oye! Bado Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, Mkuu wa Mkoa Erasto Sanare, Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI ndugu yetu Jafo, Waziri wa Mambo ya Nje kaka yetu Kabudi, Katibu Mkuu TAMISEMI, Mstahiki Meya, viongozi wa dini, wabunge, wananchi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza nasema karibu sana Morogoro. Tumefurahi sana leo ujio wako, na pia tunakupongeza sana kwa ushindi mkubwa ambao umeupata katika urais. Nakumbuka tulivyokuwa Kilosa, nilikuahidi Morogoro mjini ulitusaidia kwenye shida ya moto. Ulituma ambulance chungu mzima, ulituma helikopta kuwasaidia wananchi wa Morogoro walivyopata na janga la moto. Nikakwambia, na ukatuma na malori mawili ya masanduku ya madawa. Nikakwambia hayo masanduku yatarudi na kura. Umepata asilimia 96.6 Morogoro mjini. Nakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutupatia bilioni 17 kwa ajili ya soko letu hili la kisasa ambalo kwanza lilikuwa soko la kizamani, lakini lina changamoto nyingi ambazo wewe mwenyewe ulishuhudia ulipoingia ndani, ulisikia. Soko ni zuri na wananchi wa Morogoro wameona maendeleo yao ya nchi yao ukiongoza wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais. Lakini changamoto zilizokuwepo bado nyingi, na hasa changamoto zingine ambazo Mheshimiwa Rais hukuzipata ndani ni kuzuia bodaboda, bajaji, daladala kuingia kushusha wateja humu ndani. Sasa ninajiuliza, soko litaendeshwaje bila wateja? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Hiyo ndiyo changamoto ingine. Changamoto ingine iliyokuwepo kwa wananchi wa jimbo la Morogoro mjini, ambaye leo wanaamini kipenzi chao huko hapa utawatatulia. Lingine ni wafanya biashara ndogo ndogo, na hasa kina mama wanaouza biashara ndogo ndogo na wenye vitambulisho vya urahisi. Mheshimiwa, niseme wananyanyasika sana. Wanakata vitambulisho, lakini wao wakiamka asubuhi wao na mgambo, mgambo na wao. Naamini Mheshimiwa Rais, kipenzi chao wananchi wa Tanzania na wa Morogoro, kero zingine ni hizo. Mheshimiwa Rais, tuendelee kukushukuru kwa miradi mingi hapa Manispaa Morogoro. Mimi katika ubunge wangu huu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Rais, kila tunachoahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukiongoza wewe mwenyewe inatekelezeka. Tukiwaahidi wananchi, tumewajengea stendi ya kisasa na wewe mwenyewe ukatufutia deni la bilioni 24. Leo stendi iko katika halmashauri yetu ya manispaa. Mheshimiwa Rais, tuna mradi wa maji ambao tulioupata wa bilioni 185 kama mkuu wa mkoa alivyoshaeleza. Lakini pia tuna mradi wa maji huko Kihonda ambao unahudumia Kihonda pamoja na Lukobe. Kuna kero kubwa ya maji pale. Kuna mradi wa maji wa bilioni 2.2, tumepewa milioni 100, na sehemu ile inahudumia eneo kubwa ya viwanda na eneo kubwa ambalo sasa hivi kuna SGR stendi yake iko pale. Huo mradi utasaidia maeneo yote haya kuhakikisha na wananchi wenyewe kupata maji. Bado tunadai bilioni 2.1. Mheshimiwa Rais, Waswahili wanasema ukimwona jumbe mweleze shida yako hapo hapo. Tunaomba bilioni 1.1 tumalizie mradi huu. Watakaoshuka kwenye SGR wanakoga pale. Mheshimiwa Rais, sina mengi ya kusema, niendelee kukupongeza kwa kazi nzuri unaoendelea kuitumikia Tanzania, na sisi tuko na wewe pamoja, na tunakushukuru sana kututembelea Morogoro hii. Asante sana.
Tumpigie makofi mengi sana mbunge wetu. Morogoro oye! Wananchi oye! Haya, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, miradi hii unayoitekeleza katika maeneo mbalimbali ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, najua aliyekuwa mwenyekiti hapa Bwana Innocent Kalogeres sasa ni mbunge wa Morogoro Kusini, lakini kwa niaba ya chama tusikie hata dakika moja tu salamu Chama cha Mapinduzi. Karibu Mheshimiwa Kalogeres. Tumpigie makofi mengi.
CCM oye! CCM oye! Morogoro mambo! Ulifanya wewe ni ushindi wa kwako na ushindi wa chama chetu cha Mapinduzi. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro na kwa niaba ya wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu, mimi ndio nilikuwa amiri jeshi mkuu wa mapambano ya kuhakikisha CCM inarudi madarakani na wewe kubakia Ikulu tena. Tulihakikisha kwanza tukapitisha wabunge 6 wakapita bila kupingwa, mimi mwenyewe mwenyekiti nikiwa mmoja wapo. Dhamira yetu ilikuwa, mimi kama Mheshimiwa Rais, Nikiwa kama jemedari mkuu, kila tulipopita, naamini tulikwambia wewe Morogoro usije, tuachie wana Morogoro peke yetu, tutapambana. Tuliwaaminisha wananchi wa mkoa mzima wa Morogoro kwamba wewe unatosha na chama chetu kinatosha, na wana Morogoro wamesikia kauli hiyo. Mkoa wa Morogoro tumeongoza kuliko mikoa yote katika ushindi wako kupatia. Tulipita kote tulikokwenda kwenye kero za barabara ya Bigwa Kisaki. Mheshimiwa Rais, mimi katika umri wangu nikimwangalia mdogo wangu Babu Tale pale, barabara ile ni barabara kuu ambayo wananchi wa Morogoro vijijini wameisubiri kwa muda mrefu. Toka nikiwa mbunge kabla sijaingia likizo ya miaka 5 ilikuwemo kwenye ilani ya uchaguzi. Nimerudi, wananchi wa Morogoro vijijini wamesema jembe limerudi kazini na kwamba likizo imekwisha, mambo yote yatakamilika. Ombi langu kwako, kwetu sisi wana Morogoro vijijini, mambo ya umeme, barabara yako kwako, umeme, maji, afya. Mimi na mbunge mwenzangu Tale tutapambana na mawaziri ambao tunaamini wako makini. Lakini Mheshimiwa Rais, nikiwa kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Morogoro, kwa upande wa Malinyi tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, barabara ni mbovu sana. Tuliwaaminisha wananchi, mimi nikiwa kama ndio jemedari mkuu unaopambana mapambano, kwamba kwa kuwa barabara hiyo ipo kwenye ilani tutajenga. Na mimi naamini uwepo wako kama jemedari mkuu wa mapambano katika nchi hii, na kuomba tujenge ili tuwaaminishe wananchi kule. Hiyo iko sambamba na Ulanga na kwingine kote. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kuja Morogoro mapema sana baada ya uchaguzi. Karibu sana kwa niaba ya wana CCM, lakini nimezungumza kwa niaba ya wabunge wenzangu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Kalogeris. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa naomba upokee salamu kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Selemani Jafo, ambaye pia kwa nafasi yake atakukaribisha wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima.
Viongozi wetu na dini, wana Morogoro, wa vijana wote, wazee na kina mama, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, tulipokuwa Shinyanga nilisema kwamba mkoa wa Shinyanga ulifanya maamuzi makubwa kwa kumchagua Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkoa wa pili ndani ya Tanzania. Na nilisema wazi kwamba mkoa wa Morogoro ndio ulikuwa mkoa kinara. Wana Morogoro, hongereni sana sana. Mheshimiwa Rais, leo hii umekuja katika uzinduzi wa soko hili. Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie, kiwanda hichi kinaajiri watu wote wasioenda shule kabisa, walioishia darasa la 4, walioishia darasa la 7, mpaka maprofesa utawakuta ndani ya kiwanda hichi. Soko hili ambalo Mheshimiwa Rais umeona umeenda kwa wale wauzaji biashara wale takriban meza 900. Watu wale ndio Dr. John Pombe Magufuli, ndio watu ambao wewe siku zote ulikuwa ukihakikisha kwamba watu hao kilio chao unakisikiliza. Masoko haya sasa yako takriban 22. Kazi hii yote Mheshimiwa Rais umeifanya wewe mwenyewe kwa maelekezo yako. Leo hii ni faraja kubwa sana. Umelijenga soko hili ambalo umewajengea wana Morogoro, umewajengea manispaa ya Morogoro. Kazi yao sasa kuliendesha vizuri wale ambao wewe ulikuwa unasema hawa ni watu wangu, waweze kupata fursa nzuri ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Masoko haya kama nilivyosema yako 22. Wafanyabiashara ambao wapo umeona takriban 2500. Hawa ukiacha wale wafanyabiashara wengine wanaopata ajira za kila siku katika eneo hili. Maana yake ni nini? Mheshimiwa Rais, umegusa swala zima la sekta ya umma kwa upande wake kwa hali ya juu. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Ndio maana Mheshimiwa Rais uliponituma kazi hizi, hakika nilikuwa siwezi kupumzika. Wana Morogoro, wakuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mstahiki meya walikuwa wanafahamu tulivyosumbuana sana. Na agizo langu la mwanzo nilisema wale wafanyabiashara wa mwanzo waorozeshwe majina yao, wapewe meza bila kizingizio cha aina yoyote. Hili ndio lilikuwa agizo langu la kwanza nilipokuwa nakuja hapa Morogoro. Leo Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa kwako. Umekuja kulizindua soko hili sambamba na masoko mengine ambayo utayazindua katika safari yako hii ambayo umeifanya Tanzania hii iweze kumeremeta. Dr. John Pombe Magufuli, wewe ni rais wa wanyonge, wewe ni rais wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua ratiba ni ndefu, ina mambo mengi, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha uweze kuongea na wana Morogoro katika hafla hii kubwa. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante, naomba viongozi tusimame. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli oye! Morogoro oye! Wananchi oye! Haya, kwa heshima na taadhima tukae.
Morogoro oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro ndugu Erasto Sanare, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mstaafu wa mkoa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa wilaya na viongozi wote wa CCM mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, maaskofu na mashehe mliopo hapa, nawashukuru sana kwa sala na dua mlizotupa. Natambua kuwepo kwa katibu mkuu wa wizara husika ya TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo, waheshimiwa wabunge wa majimbo mbalimbali katika mkoa huu wa Morogoro, waheshimiwa madiwani wa kata mbalimbali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wengine mbalimbali mlioko hapa, lasi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji katika halmashauri yetu na manispaa zetu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa mkoa na wilaya mlioko hapa, madasi, watendaji mbalimbali. Itoshe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, leo niko Morogoro. Hodi hodi, nasema kwa dhati kabisa ndani ya moyo wangu nimefurahi sana kufika hapa Morogoro. Nimefurahi kwa sababu wana Morogoro ninawapenda, na najua nina watani zangu hapa ninawapenda sana. Lakini niwashukuru sana kwa ushujaa mkubwa mlioufanya katika mkoa wa Morogoro. Ninafahamu mnaongoza katika nchi nzima ya Tanzania. Hapa Morogoro, kama alivyozungumza Mheshimiwa mbunge, nimepata asilimia 99.6 za kura zote, na majimbo mengine yakiwemo Mvomero na kadhalika. Lakini kikubwa kingine katika mkoa huu wa Morogoro, ninyi ndiyo mkoa ulioongoza kwa watu wengi kujitokeza kwenda kupiga kura, asilimia 77 point. Asanteni sana wana Morogoro. Sina cha kuwalipa, bali naahidi kwenu nitaendelea kuwa mtumishi mwema kwa ajili yenu na kwa ajili ya maendeleo ya wana Morogoro na Watanzania wote. Mmenipa heshima kubwa ambayo nikiondoka haraka haraka sitayajua. Leo Mumenipa heshima kubwa ndugu zangu, kuja mnanikaribisha nyumbani kuja kulala. Mbona nitafurahi jamani. Ndugu zangu viongozi na ndugu wananchi, ni muda mfupi nimemaliza kuzindua soko kuu la Morogoro ambalo kama mlivyosikia ni sehemu ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa masoko 22 yanayojengwa nchi nzima kwa gharama ya shilingi bilioni 361.033, ambapo serikali imetoa asilimia nyingi ya fedha hizi na zingine tumekopa. Kwa hiyo naweza nikasema bilioni zote 361 zimetolewa na serikali, na ninaambiwa hadi sasa masoko 9 yamekamilika likiwemo hili la Morogoro. Hongereni sana. Soko hili la Morogoro limejengwa kwa shilingi bilioni 17.696, kiasi kinacholifanya liwe soko lililojengwa kwa gharama kubwa zaidi ya masoko mengine, likifuatiwa na soko la Ndugai lililoko Dodoma ambalo lilijengwa kwa bilioni 14.649, na soko lingine la tatu ni la Kisutu lililojengwa kwa bilioni 13.4. Kama mnavyofahamu, uwepo wa masoko una manufaa mengi kwa maendeleo. Kwanza kabisa, wakulima na wafanyabiashara wanapata maeneo mahususi ya kuuza mazao na bidhaa zingine. Pili, wananchi wanapata maeneo ya huduma za kupata mahitaji yao. Lakini tatu, serikali itaweza kukusanya kodi kwa urahisi katika maeneo hayo, na pia huduma mbalimbali kama vile benki na simu zitaweza kutolewa. Muhimu zaidi, masoko yanawezesha wakulima kupata bei nzuri ya mazao yao. Hivyo ni matumaini yangu kuwa soko hili lenye jumla ya fremu 304 na vizimba 900 litachochea biashara na kuboresha maisha ya wakazi wa Morogoro. Lakini pia itarahisisha wananchi wa kawaida, kwa sababu nimeambiwa wafanyabiashara zaidi ya 2500 wanafaidika na soko hili. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, nimepata maelezo mazuri wakati nimefika kwenye soko hili, lakini nimeingia ndani pia nimekuta bidhaa zimesheheni, karibu kila kizimba kina bidhaa. Lakini nimesikia pia kero za wananchi hawa wafanyabiashara walioko humo ndani, na kweli shida zao na kero zao zimenigusa sana. Ninayasema haya kwa sababu nimegundua mbali ya sheria nzuri zinazowekwa na bunge na serikali, bado sheria zingine zinavunjwa. Na moja ya sehemu wanapovunja sheria ni manispaa ya Morogoro. Morogoro oye! Morogoro safi! Ndugu zangu, kupitia bunge lililomalizika zilipitishwa sheria mbalimbali. Moja ya sheria kubwa iliyopitishwa na bunge ilikuwa ni kuondoa kero kwa wananchi wa kawaida, ikiwemo ni kero ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Katika tozo zilizokuwa zinaleta kero zilifutwa. Katika swala la kilimo, tozo nyingi zilifutwa. Na moja ya tozo ilikuwa ni ya kuwatoza wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo Wanapochukua bidhaa zao kwenye masoko. Mimi ninafahamu na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa mnafahamu, na watendaji wote wanafahamu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na uhakika hata wakurugenzi wanafahamu kwamba mwananchi akibeba mzigo wake usiozidi tani moja hatakiwi kutozwa hela yoyote. Huu ndio utaratibu wa nchi nzima. Mtu akitoka Iringa na vitunguu vyake au magunia yake, anayetakiwa kuulizwa kama amebeba mizigo zaidi ya tani moja ni yule mwenye lori. Akishafika hapa, huyu mnunuzi mdogo mdogo anayenunua gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, gunia 10, hatakiwi kulipa hata senti 5. Hii ndiyo sheria ya nchi. Hii ndiyo sheria ninayoifahamu mimi. Hii sheria ndiyo niliyoapa kuilinda. Nilisema nitalinda sheria na katiba ya nchi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa nimeshangaa sana na ni kweli nimeumia sana. Mtu anakuja na kiroba chake cha gunia moja za vitunguu au nusu gunia au kilo 50. Akishafika hapo anamkuta mtu wa manispaa anataka kudai pesa. Kwa hiyo anadai pesa kuingiza hiyo biashara. Anadai pesa ya kizimba. Anadai hii kodi nyingine sijui ya nini. Lakini kinachoshangaza, kitu ambacho nimekiona humu, wapo watu waliopewa vizimba vyao bila tatizo, lakini wapo wengine waliopewa vizimba kwa kukodishwa na madalali, na baadhi ya madalali hao ni wafanyakazi wa manispaa. Morogoro oye! Soko oye! Na nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja. Vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi. Yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Sifahamu huyo Aika kama yuko hapa. Nimeshatoa maelekezo. Kama bado huyo Aika anapenda kazi, na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Narudia, wale wote wenye vizimba, wafanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, awe mfanyakazi wa ofisi ya DC, awe mfanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi sijui nani, waziteme zote hizo walizozichukua, wawaachie wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida watakacholipa, hasa wale wenye vizimba, walipe hizo fedha zilizotolewa mlizozipanga za 20,000 kwa mwezi, msiwadai kingine tena. Nasikia hii kuna kodi ya nini nini, kuna hii nyumba hii, soko hili Limejengwa na fedha za serikali. Tumetoa bilioni 17 kwa ajili ya kusaidia wananchi wa maisha ya chini. Morogoro oye! Kwa hiyo sitaki nisikie tena kwamba hili ni agizo la bairo. Bairo haziwezi zikazidi sheria ya kubwa. Na waziri wa TAMISEMI Jafo, simamia hili. Nataka usimamie hili. Wale wote waliochukua hela wakati hata hili jengo hawakulijenga wao, na wao wanakula kamisheni kwa mali ambayo hawakuiwekeza wao. Njia nzuri ya kuwasamehe, warudishe hela zao, ili wananchi hawa waliopanga kule alipe tu 20,000 na watakuwa wanalipa kwa manispaa. Ole wake atakayekiuka agizo hili. Lakini niwaombe viongozi wa mkoa, ukianzia na we mkuu wa mkoa, hayawezekani mambo ya ovyo yanafanywa na we mkuu wa mkoa uko hapa. Wewe ndiyo mkuu wa mkoa huu wa Morogoro ambaye unaniwakilisha mimi. Lakini haya mambo hayawezi yakafanywa wakati wewe mkuu wa wilaya uko hapa. Wakati mkuu wa wilaya unaniwakilisha hapa. Lakini kuna vyombo mbalimbali ambavyo viko hapa. Kuna mkuu wa TAKUKURU. Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akala commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa? Kwa hiyo najiuliza maswali mengi, uongozi wa hapa Morogoro ukoje? Ninasikia mkuu wa wilaya hata anaunda tume. Tume ya nini? Ukahangaike kuunda tume ya kuchunguza hili? Siingia hapo ndani, hata uchukue kibanda ukae uangalie kwa masaa 5, utaona tu. Paka tume hiyo nayo ukailipe hela na posho. Nataka uozo uliomo humu kwenye soko kuanzia leo ukome. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge na wengine wote mlioko hapa, mshughulikie hii swala na lisilisirikie tena. Kama ni kulipa 20,000 ni hiyo hiyo, full stop. Atajadiumiza wale watu waliowapigia kula. Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni utumishi, na ni lazima kubeba msalaba wa utumishi kwa kuwatumikia wanyonge. Ni matumaini yangu baada ya wiki moja hizi kero sitazisikia tena, kwa sababu nimefurahi, soko ni zuri, linapendeza, na wananchi wanaofanya humu wana moyo wa kufanya kazi. By nini? Fata sheria, hakuna kuwatoza tena. Hawa watoza ushuru wako wanaokaa hapa wafukuze, kawape kazi nyingine, wakatoze ushuru kwenye vyoo kule mjini. Mnafahamu idadi ya vizimba? Vizimba viko 900, vizimba sijui vya nini nini viko 300 na kitu. Hawa watu watakuwa wanalipa kila mwezi, watu wa humu. Anakuja analipa 20, kama ni kizimba cha benki mnajua mnazotoza. Wanalipa hizo full stop. Unaweka watu wa nini kukaa hapa? Na ndiyo maana wanakaa hapa kusumbua raia, na mimi sitaki raia wasumbuliwe wakati mimi nikiwa rais.
Lakini swala lingine, ninaambiwa watu wa bodaboda hawaruhusiwi kurudi hapa jijini. Sasa mnunuzi wa nyanya atakuja kwa miguu azibebe begani nyanya zake anazozinunua. Unajua kuna mambo mengine ni very simple kwa mtu wa kawaida kuyajua. Mbona wa magari mnaruhusu kupaki? Au na magari nao hawaruhusiwi? Hiyo sehemu nyingine ya parking mlioiweka, mmeiweka ya nini? Maelezo umesemaje? Kuna eneo la parking la magari. Kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki. Sasa mbona hamziruhusu kupaki? Kama kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki, kwa nini mnawazuia sasa wengine kupaki? Kwa hiyo nina uhakika haya yote yanaweza yakajadiliwa hapa yakamalizwa. Mimi sijasema pikipiki zipande mpaka juu mpaka wakero kwa wananchi. Soko la zamani limejengwa mwaka 53. Mimi nilikuwa sijazaliwa. Tangu mwaka 53 bado hatujapata hata uhuru. Kwa hiyo soko hili kwa mamlaka niliyopewa ninaliita soko la Chifu Kingalu. Sijui yuko hapa huyo chifu mwenyewe. Alishapotea mtani wangu huyo, si ndio? Yuko Kinore, tia jina la mtani wangu huyo. Anaitwa Kingalu, si ndio? Ni chifu wa Waluguru watani zangu, si ndio? Waluguru oye! Waluguru safi! Kingalu baadaye. Na bairo kwa kawaida huwa zinasainiwa na Mheshimiwa Jafo hapa. Na sina uhakika kama alisaini kwa kuvunja sheria ambayo aliipitisha bungeni. Ninawaomba watendaji wa manispaa mkalizingatie hili. Ndugu zangu wana Morogoro, nimewashukuru kwa kunipa kura, lakini nawashukuru sana kwa kuchagua wabunge wa CCM wana. Nimeyasikia. Nataka niseme nimeyasikia. Na mimi nasema kwa dhati, sitawaangusha wana Morogoro. Ninyi wenyewe siku moja tutajibu mbele ya Mungu tulifanya nini kwa kuwatumikia hawa wanyonge. Tukatekeleze ilani ya uchaguzi, tukatoe na kutatua kero za wananchi. Mimi nina uhakika kwa njia hiyo tutakuwa tumekitendea vizuri chama chetu cha Mapinduzi, lakini tutakuwa tumewatendea vizuri Watanzania. Niwashukuru wananchi wa vyama vyote. Najua kura nilipata za wanachama wa CCM na wale ambao hawakuwa wana CCM. Uchaguzi umeshakwisha, sasa ni kuchapa kazi. Mimi mtumishi wenu napenda niahidi kwamba nitawatumikia Watanzania wote. Sitabagua makabila yao, sitabagua dini zao, sitabagua hata vyama vyao, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Ndugu zangu wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla, tujenge umoja wetu na tuitunze amani yetu, ambacho ni kitu muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Nchi yetu sasa imeingia kwenye uchumi wa kati. Ni uchumi ambao nchi chache sana katika Afrika zimefanikiwa kuingia huko. Tuendelee kuchapa kazi. Ninafahamu Morogoro imeanza kurudi ile Morogoro ya enzi zake. Kuna viwanda vingi vimeanza kufunguliwa hapa. Ninaambiwa kuna kiwanda cha ngozi kimeshajengwa hapa. Kuna viwanda vya nguo vimeanza kufufuliwa na viwanda mbalimbali. Niwaombe wanaofungua viwanda waendelee kufungua kwa nguvu sana. Morogoro ilikuwa ni senta ya kuwa na viwanda vingi, na unapokuwa na viwanda vingi unasaidia kutengeneza ajira za Watanzania. Nataka niwape moyo wale wote wanaohamasika kujenga viwanja.
Waendelee kuvijenga, waendelee kuvijenga, kwa sababu huu ndio mwelekeo mzima wa kujenga taifa lenye maendeleo ya kweli. Niwahamasishe ndugu zangu wakulima, sasa hivi mvua zinanyesha. Tangu Dodoma nimekuja, mvua zimenyesha maeneo mengi katika kulima mazao ya kilimo na ya biashara. Hapo ndipo tutakuwa tumeingia kiukweli katika soko la uchumi wa kati. Wana Morogoro ni wachapakazi, na ndiyo maana serikali inapojitahidi kutengeneza miundombinu iliyokuwa ikizungumzwa ya reli na kadhalika, miundombinu hii itumike katika kujenga uchumi. Ukiwa na mifugo yako utasafirisha nyama zako mpaka hata Ulaya, hata maziwa utasafirisha mpaka hata Ulaya. Ukiwa na mahindi yako utasafirisha hivyo hivyo. Wakati wa tatizo hili la corona, wakati nchi nyingi zimeweka lockdown, kujifungia, kwa vyovyote katika production ya uzalishaji wa kiuchumi utasimama. Na ukishasimama kwa vyovyote watapata shida ya njaa na vyakula, kwa sababu tumbo huwa halisimami kula, halijali wewe uko lockdown, maana yake usile. Tuitumie hiyo nafasi sisi wa Tanzania, tulime mazao ya kutosha ya chakula na ya biashara. Nataka niwahakikishie Watanzania, hiyo ndio itakuwa. Na dhambi kubwa ya magonjwa ni hofu, na hofu inaletwa na shetani. Niwaombe wana Morogoro na Watanzania, tusimame imara. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Tusitetereke, tuchape kazi. Tutumie mbinu hizi mbadala zinazojitokeza, ikiwa ni pamoja na kujifukizia na kadhalika. Tutafaulu, hili litapita. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Endeleeni kuchapa kazi ndugu zangu wa Morogoro. Ninawapenda Morogoro sana. Na ndiyo maana mnamuona Mzee Mashishanga baada ya kustaafu kuwa mkuu wa mkoa Mwanza, amekuja kukaa hapa, ametulia vizuri na afya yake ninaiona ni nzuri sana, na bado CCM mzuri, ndiyo safi. Nimemwona hata baba askofu amekaa siku nyingi wa KKT hapa, hataki hata kwenda kwa Wamasai kule au kwenda kwa wakina Molele akachimbe Tanzanite. Yuko hapa anafuga ng'ombe, anaendelea na kulieneza neno la Mungu. Letu ni kuhakikisha siku moja tatizo la maji Morogoro linamalizika. Tumeanza na miradi mbalimbali, hata stendi imejengwa, na mimi nawapongeza kwenye hilo. Tutafika. Ninafahamu hata hii barabara ya katikati hapa siku hizi na msongamano mkubwa, kwa sababu mji unakuwa. Nilipokaribia kuingia mji wa Morogoro hapa, nimekuta nyumba nyingi tu kila mahali. Kila mahali nyumba nzuri zinajengwa. Ninawapongeza kwa maendeleo hayo. Na hayo ndiyo maendeleo ya kiuchumi katika mji wowote. Unapoona majengo yanabadilika, yanajengwa, huo ndio uchumi. Kwa hiyo wana Morogoro, tembeeni kifua mbele. Ninyi ni mashujaa wa maendeleo, ninyi ni mashujaa wa uchumi wa nchi hii. Ndugu zangu, nafikiri nimezungumza vya kutosha, lakini nimeeleza kuwa leo naamua nilale hapa. Kwa hiyo nawaomba radhi sana wasaidizi wangu, siondoki leo hapa Morogoro, ili tuweze kuangalia hata na baadhi ya shida na kero zingine inawezekana zitatusaidia kuzitatua. Na ninafikiri kama patakuwa na miradi mingine kesho nitashiriki. Hata kama kuna mradi wa kiwanda hicho cha ngozi Kesho mimi nitakuwa tayari kukizindua. Kwa hiyo hayo yote nitayafanya kwa sababu nimeamua kubaki hapa Morogoro. Napenda kukishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Nakishukuru sana, asanteni sana. Mlifanya kampeni nzuri sana. Chama cha Mapinduzi Morogoro kimeongoza katika kampeni nzuri sana. Ninawashukuru sana sana sana. Ninawashukuru sana ndugu zangu wana CCM. Ushindi huu ni ushindi wa kweli. Tuusimamie katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutekeleze haya ambayo tuliahidi kwa wananchi wote, kwa sababu hilo ndiyo lengo letu kubwa ambalo tumepanga kulitekeleza. Napenda niwapongeze contractor na consultant kwa kumaliza kazi nzuri, na mimi ninaamini sitashughulikiwa na jengo litadumu kwa muda mrefu. Yako mengi yameelezwa kuhusu madawa, hospitali ya mkoa, maji, ubovu wa baadhi ya barabara, migogoro ya ardhi na kadhalika. Ninaomba ndugu zangu niyabebe, lakini mengine pia wabunge wenzangu watayabeba na watayafikisha kwa mawaziri wanaohusika. Baada ya kusema haya, ndugu zangu wana Morogoro, Mungu libariki soko jipya la Morogoro. Mungu wabariki wana Morogoro. Mungu wabariki wananchi wote watakaoshiriki kufanya biashara katika soko hili. Na Mungu wabariki watendaji wa manispaa ili wakarekebishe tozo ambazo wanazitoa kwa wananchi hawa, na nafikiri wamenielewa. Na Mungu akawabariki wale waliokuwa wanakula hela ambazo sio zao kwa kupangisha vizimba na kuchukua hela kwa soko ambalo hawakushiriki kulijenga, ili wananchi wanaostahili kupata haki yao kwenye soko hili walipate kweli. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa manispaa kwa usimamizi mzuri wa soko hili. Ni matumaini yangu kero hizi zitaondolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utazisimamia vizuri, badala ya kuunda matume. Sasa kero zinatakiwa ziwe zinamalizwa papo kwa papo. Wale watakao kaidi, serikali ipo. Serikali ipo na chama changu kipo. Mungu awabariki sana wananchi. Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Nimefurahi, nimefurahi, najisikia Morogoro.
Bendi ya Waluguru Original pia haraka haraka na nyinyi mnaandaa, wote tunapiga kwa pamoja. Makofi mengi na vigelegele. Ewa, peperusha mikono, peperusha mikono wana Morogoro. Wapi madiwani? Madiwani mbona siwaoni? Ewa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa,
Mheshimiwa Rais anaagana na viongozi wa mkoa kwa maana ya mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro, lakini waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI anaagana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Morogoro mjini, Mheshimiwa Aziz Abud, na sasa anateremka. Makofi mengi na vigelegele. Morogoro oye! Punga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Punga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Naam, anasogea katika jukwaa ambalo wanapatikana viongozi. Mzee Mashishanga yuko pale na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, anakwenda kusalimiana nao. Lakini pale pia wanapatikana wakuu wa wilaya akiwemo Bakari Msulu wa mkuu wa wilaya ya Morogoro, wakuu wa wilaya wengine, Mheshimiwa Mchembe kutoka Gairo, Almuradi mambo ni mazuri kweli kweli. Waheshimiwa wabunge kutoka mkoa wa Morogoro nao wanasalimiana na Mheshimiwa Rais, anasalimiana na viongozi wa dini. Viongozi wa dini hawa wameshiriki kutuombea dua na sala kwa Mwenyezi Mungu. Ama kwa hakika mambo yanapendeza. Anasalimiana hapana shaka na wananchi wengine pamoja na wafanyabiashara na watendaji wa manispaa, akiwepo mkurugenzi wa manispaa na watendaji wengine. Ama kwa hakika mambo ni mazuri kweli kweli. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Naam, Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaondoka hivi sasa na anasalimiana na wanahabari, na sasa yuko tayari kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa.
Ah. Ndio mwenyewe Kingalu Obama.
Bendi, endeleeni kumwaga mbwembwe zote kwa Mheshimiwa Rais.
Awe.
Wengine wote naomba tuendelee kuwa watulivu, wengine tubaki kuwa watulivu ili kutoa nafasi kwa Mheshimiwa Rais wetu aweze kuondoka katika hali ya amani na usalama.
Oh la la. Ayo, ayo.
Wengine wote tuendelee kubaki watulivu ili kutoa nafasi kwa Mheshimiwa Rais aweze kuondoka katika hali ya utulivu, salama na amani.
Ah.
Burudani iendelee.
Chokocho, chokocho,
Choko choko ya nini mame?
chokocho, choko choko, sherie, chokocho, choko choko, babe, chokocho, chokocho, choko choko ya nini babe?
Ah, ah, choko choko ya nini mame? Woo! Choko choko ya nini mame? Ah, ah, choko choko ya nini mame?
Chief Kingalu, Kasala Zongo, Obama, Kifalu.
Shuma Shareli.
Hey!
Obama. Obama.